Jana tulianza na nikasema semina yetu itabeba kichwa kinachosema mambo ya msingi kujua katika kufanya uinjilisti. Mambo ya msingi kujua katika kufanya uinjilisti. Na kabla sijaendelea, niwaletee salamu kutoka kwa mke wangu. Jana sikumalizia vizuri utambulisho. Nimeoa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Kelsey, wa pili Joshua. Kwa hiyo mke wangu anawasalimia, labda kesho tunaweza tukaja wote, ila nako usipokuja naye usishangae, ila nimekuahidi tu. Sasa wapendwa, nikupitishe kidogo yale mambo ambayo tuliangalia jana, afu nitaendelea na ujumbe wa siku ya leo. Kama tunavyojua, tupo kwenye wiki ya uinjilisti. Tulisema injili ni nini? Tukasema injili ni neno ambalo limetokana na neno la Kigiriki eungelion, habari njema. Alafu tukasema uinjilisti ni nini? Ndio kile kitendo cha kueneza hizo habari njema. Sasa unaposema eungelion kwenye Biblia, sio tu habari njema yoyote kama ya kusema labda mtoto amezaliwa au nimefaulu masomo. Hapana. Neno eungelion neno ambalo lilikuwa linatazamiwa. Kwa neno ambalo limetumiwa sana manabii baada ya anguko. Unajua kwenye Biblia tunaposema injili inabeba mambo makuu kama manne hivi. Kuna creation, uumbaji. Maanake tunarudi kuangalia asili ya mwanadamu imetoka wapi, aliumbwa kwa ajili ya nini, the purpose of creation. Lakini baada ya hapo tunakuja jambo la pili likatokea anguko la dhambi. Hapo ndo matatizo yalianza hapo. Kwa hiyo tunapozungumza eungelion tunarejea uumbaji, anguko, ukombozi na mwisho restoration. Kwamba mtu akishaokolewa sasa, manake kuna restoration inayofanyika, kurudishwa kwenye kile ambacho kilipotea. Kwa hiyo sasa baada ya anguko, manabii wote wakaanza kutabiri, wanatumia ile neno eungelion kwamba kuna habari njema zinafanya nini, zinakuja. Kwa hiyo ukisema eungelion ni habari njema za ukombozi kupitia Yesu Kristo. Full stop. Sio habari njema zozote zingine kwamba leo kuna habari njema, kuna moja mbili tatu. Hapana. Hiyo ndiyo asili ya eungelion. Lakini jana nikasema kwa nini tunafanya uinjilisti? Tukawa na sababu kama tano hivi kwamba moja, Yesu alifanya uinjilisti, na kwa sababu sisi tunamfuata Yesu lazima tuwe waleta roho kama yeye alivyofanya. Mbili, tukasema kwa sababu mavuno ni mengi. Kwa sababu mavuno ni mengi imetulazimu kuingia wapi? Shambani. Jamani, mavuno yakiwa mengi shambani, manake inakuita uingie uweze kuvuna yasiharibike. Tatu, tukasema sababu kwa nini tufanye uinjilisti, kwa sababu watendakazi ni wachache. Laborers are few, ni wachache mno. Kwa hiyo imetubidi na sisi tuingie humo. Sababu ya nne, kwa nini tunafanya uinjilisti? Kwa sababu ndilo agizo kuu. It is a command. Go and preach. Hiyo ni command kabisa, sio naombeni muende, ni command. Na hii ndiyo first priority of the church, kuhubiri injili, kufanya uinjilisti kwa jina. La tano tukasema kwa sababu Mungu atataka tutoe hesabu. Ezekieli anazungumza kwamba tumewekwa kama walinzi, tukiona hatari inakuja natakiwa tupige kelele. Tukiona hatari inakuja kwa watu na tukanyamaza kimya, na wale watu wakafa kwenye dhambi, manake kuna siku utasimama utaambiwa hivi, kuanzia mwaka 2019 mpaka 2022 ulikuwepo NIT pale, na kuna watu hawa moja mbili tatu wameingia jehanamu, ulikuwa unakaa nao na kula nao, hukuwahi kuwaambia hata neno moja tu kwa habari ya wokovu ili waweze kupona. Kwa hiyo huo ni wajibu. Sasa leo nilisema siku ya pili tutaangalia sifa za ujumbe wa Injili, the message. Sifa za ujumbe wa Injili. Na jana nikasema sio kila kinachohubiriwa ni Injili. Unaweza ukadhani kwamba wahubiri ni wengi. Nasema unajua leo makanisa ni mengi, wahubiri kila kona, watu wanahubiri, ukiingia mtandaoni kila kona. Lakini sio Kila kinachohubiriwa ni injili. Kwa leo tunaangalia sifa za kibibilia za ujumbe wa injili. Kimsingi, kama tulivyosema, injili ni habari njema kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu. Kwa maanake chanzo cha ujumbe wa mwinjilisti, na jana nilisema mwinjilisti ni nani? Ni mtu anayetangaza hizo habari njema, na hapa niko general, sio tu wale walioitwa kwa vipawa maalum. Sikiliza, hii ya nendeni mkahubiri injili ni kwa kila mtu. Yaani hapa mwingine anaweza kadhani sasa kama ni sifa za ujumbe wa uinjilisti au sifa za ujumbe wa mwinjilisti, manake mimi hainihusu kwa sababu mwenyekiti na kabineti yake haijanipanga kusimama jukwani. No, no. Hapa nazungumza whether unapeleka ujumbe katika ushuhudiaji, hizo ni njia nilifundisha ile semina iliyopita kwamba njia za kufanya uinjilisti. Tuna uinjilisti wa jukwani au wa watu wengi, inaitwa mass evangelism, au tuna nini ya mtu mmoja mmoja au ushuhudiaji. Zile ni njia tu, the way to deliver message. Ila kikubwa leo nazungumza sifa za ujumbe wa injili, the message. Wapendwa, tunaposema ujumbe, message belongs to God. Yaani Mungu ndio ana ujumbe, anataka uwafikie watu. Kwa hiyo wewe na mimi tunasimama kama channel ya kufikisha huo ujumbe kwa watu. Tunasimama kama nani? Kama channel. Sasa shida ipo hapo, wewe ni kama mtu kati, wanasema Kiswahili cha leo, yaani ni kama mtu kati. Maandiko yanasema tumepewa huduma ya upatanisho. Nimesema baada ya dhambi kutokea, manake kuna conflict kati ya Mungu na mwanadamu, separation, kuna gap katikati. Na mtu aliyepewa huduma hiyo ya kuwapatanisha watu manake ni mimi na wewe, kwamba tunasimama katikati, tunataka kuunganisha hizi pande mbili ambazo hazipatani kwa sababu ya dhambi. Kwa manake kazi yako kama mwinjilisti au mtu unayefanya uinjilisti, wewe unasimama katikati, unachukua message kutoka kwa Mungu unaileta kwa nani? Kwa mwanadamu mwenye dhambi ambaye ametengana na Mungu. Kwa ndio kazi tulionao, tunavunja ile barrier, gap ya katikati. Sasa hatari ipo kubwa kwa mwinjilisti, kwa sababu kuna wakati anaweza akazungumza ujumbe wa kwake ambao sio wa Mungu, maanake hiyo sio injili. Sawa watu wa Mungu, sawa mashine kubwa. Yaani ukipeleka ujumbe ambao haujatoka kwa Mungu, maanake haujahubiri injili. Sifa ya kwanza ya ujumbe wa injili ni lazima ujumbe wa injili uwe wa kibibilia. Kwa Kiingereza tunasema Bible centered. The message must be Bible centered. Sifa ya kwanza ya ujumbe wa injili, lazima ujumbe uwe wa kibibilia au Bible centered message. Sasa hili ni tatizo. Unajua tumesema mwinjilisti unakuwa msemaji wa Mungu, yaani unachukua sauti ya Mungu unaipeleka kwa nini? Kwa wanadamu wenye dhambi. Sasa Mungu alikwisha andika maneno yake, yaani kuhubiri simply tunaifanya nini? Biblia izungumze, neno liongee kwa watu, tunaipa voice Biblia. Sasa kama mwinjilisti una kazi ya kuchukua ujumbe kutoka kwa Mungu kupeleka kwa watu, maanake kinachomaanisha ujumbe wako ni lazima utokane na nini? Na Biblia, si ndio? Neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa, Biblos Kigiriki, vitabu ni neno la Mungu lililoandikwa. Kwa hiyo Mungu alishaandika. Yaani hata unapotafuta ujumbe mpendwa, unaenda kushuhudia au kuhubiri, yaani usisubiri sana kwamba eti Mungu atakuja kuzungumza. Sasa John, nenda kahubiri moja mbili tatu. Alishaandika Mungu. Kuna wakati ni kweli anaweza akakusemesha akakuongoza, lakini yani all in all Mungu alishaandika neno lake. Kwa maana yake ni juu yako wewe kurudi kwenye source of the message ambayo ni Biblia. Sasa ninaposema sifa ya ujumbe lazima iwe nini? Ya kibibilia, hapa shida iko moja. Kwa mfano, unaweza ukasimama sasa ukasoma lile andiko la nini? La Yesu kumfufua nani? Lazaro.
Ukasoma pale kama mwinjilisti, ukaanza sasa pale. Sasa shida iliyopo, kuna kazi kuu tatu za mhubiri wa Injili. Kazi kuu tatu, bado nipo kwenye point ile ile. Read the text, explain the text, apply the text. Kazi kuu tatu ambazo kila mhubiri wa Injili anatakiwa azifanye. Yaani cha kwanza ni kusoma andiko. Kabla hujapeleka kwenye matumizi, unatakiwa uexplain, ufafanue andiko. Na hapo ndipo shida iliyopo. Alafu mwisho ndo unapeleka kwenye nini? Kwenye application, matumizi. Sasa wako watu, kwa nini nasema kwamba ujumbe lazima uwe wa kibibilia? Kuna watu wengi wanashindwa kufanya ile stage ya pili ya kutafsiri andiko, na hili ni tatizo la kanisa. Tuna matatizo makuu mawili yanayotesa kanisa. Moja, tatizo la maongozi. Mbili, tatizo la kutafsiri maandiko. Kutafsiri maandiko labda itakuwa story ya siku nyingine. Sikiliza nikwambie, kazi yako kama mhubiri, ukishasoma andiko unahitaji kulitafsiri, na maana ya andiko haibebwi na msomaji. Maana ya andiko imebebwa na mwandishi, yaani mwandishi aliyeandika ndiye anayeamua maana. Tupo watu wa Mungu, kila andiko la Biblia lina maana hii moja tu aliyoikusudia mwandishi. Kwa hiyo wapendwa, uinjilisti sio rahisi rahisi tu. Hapo ndo nawarudisha kwenye message yako, lazima iwe Bible centered. Kwa hiyo inahitaji wewe kuchimba kabla hujaenda kulipuka lipuka. Unajua wewe unaangalia kunako kusoma soma sana inakupa changamoto. Usipokuwa makini unakuwa kama nini, kama mchambuzi wa mpira. Inahitaji neema. Mimi nimefundisha vyuo vya Biblia kwa muda mrefu na hata sasa nafundisha. Kwa sasa ukiisha chimba sana unaweza ukaingia kwenye jaribu, kila mtu akianza kuhubiri badala ya kusikiliza neno naanza kufanyeje? Kutafuta makosa. Hiyo ni changamoto. Yaani ukisikiliza mahubiri mengi sio injili. Nilikuwa natolea mfano. Kwa mfano mtu anasoma habari za Yesu kumfufua nani? Lazaro. Kwamba akamwita Lazaro toka huku nje, akatoka. Hayo akasema mfungueni sanda. Sijui mfungueni nini kwenye miguu, hapo anaanza sasa. Uzinzi ulio nao ni sanda. Leo naenda kufungua sanda. Wakasema toeni jiwe. Yaani ile sio injili, ni takataka tu. Kwa sababu gani? Cha kwanza, au mwingine anasoma habari za Goliati, anaanza kusema hivi, magonjwa ulio nao ni Goliati. Sio kweli ndugu. Goliati alikuwa ni mtu kabisa. Yaani hiyo sio tafsiri. Unajua unaposema hivyo, yaani maana unataka kuaminisha watu tafsiri ya Goliati ndio matatizo. Au wakafika wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea kwenye nchi ya ahadi wakakutana na bahari. Sasa bahari ni magonjwa yanayokutesa. Hiyo siyo injili, ni takataka. Kwa sababu gani? Umefeli, umetoka kwenye kusoma andiko ukalipeleka kwenye application. Unatakiwa uexplain ile maana aliyokusudia mwandishi, kwamba ni kweli Lazaro alikuwa ni mtu aliyekufa akazikwa akakaa siku 4, lakini nguvu ya Yesu ya ufufuo ikamfufua. Unatafsiri kwa usahihi vile vile ilivyokusudiwa. Alafu ndo utaenda kwenye application, ndo utawaambia watu kwamba kama Yesu aliweza kumfufua mtu aliyekufa, je, wewe hata ujafa, huo ugonjwa ulionao sio kitu kwake. Yaani manake umetafsiri kwa usahihi. Hiyo ndo tunasema injili ambayo ni Bible centered. Yaani hau compromise the gospel. Sasa watu wengi akishasoma tu andiko anaanza sasa kulitumia. Sasa utapotosha, na imani nyingi potofu ndo ziko vile. Yaani anasoma neno afu analileta sasa kwetu. Na watu wengi wengine wameleta hata sheria ambazo hazipo. Kwa maana yake lazima ujumbe uwe ni Bible centered. Yaani upatane na fundisho la nini? La kibibilia. Tupo watu wa Mungu. Naeleweka hapo? Ujumbe uwe Bible centered, upatane na fundisho la Biblia. Yaani cha kwanza nimesema kazi ya mhubiri, ukishapata tu andiko, yaani chimba, chunguza, ujue kwanza kusudi la mwandishi, alikusudia nini kuandika hivi, alimaanisha nini? Yaani shida huwa iko hapo. Ukishagundua kwamba mwandishi huyu Paulo alimaanisha nini kwa waandikiwa wake wa kwanza, hapo umeshapata matumizi. Unajua tunasema meaning ni moja, ila application ni many. Sasa application sio nini? Sio maana. Kwa hiyo imani potofu nyingi na wengi wanaohubiri mahubiri ya namna hii wametengeneza imani potofu. Mtu anakuambia hivi, Elisha alipokuta yale nini, yale maji yana shida na watu wakitumia wanazaa mapoza, akachukua chumvi akatumbukiza.
Kwa hiyo chukua chumvi hii, yaani zile ni takataka, sio injili. Mimi nakurudisha kwenye Biblia. We need to back to the Bible. Turudi kwenye Biblia. Alafu ndo watu sasa ndo wanaanza kubeba. Hayo ndiyo mainjili Paulo anasema injili ya namna nyingine, sio injili ya Kristo hii. Sasa ndugu, unawabebesha watu chumvi? Ukirudi kwenye origin context yenyewe ya andiko. Haya, tukubaliane na wewe sasa hivyo hivyo. Huyu alichukua chumvi akaweka kwenye maji. Mimi unanipa chumvi nikaweka kwenye biashara, kwenye duka. Mbona hata relate? Unaona? Yaani application inaenda hovyo hovyo tu. Watu ndio wanasema hey, imeandikwa, imeandikwa. Yesu akafika akachukua matope akafanya yao ndiyo yaliyojaa. Step ya pili inavukwa na hao wahubiri. Wanasoma andiko wanalipeleka kwenye nini? Kwenye matumizi, application. Na sio andiko lina application kwetu sisi kama lilivyotumika kule. Mengine alikuwa ni cultural, ni mambo ya nini? Ya kitamaduni tu. Unaona, ukilileta kama leo, haya, kuna makanisa watakwambia unajua kusuka ni dhambi kabisa, imeorodheshwa kwamba kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje bali kwa ndani. Lakini ukisoma ile andiko kuna kaneno pia kuvalia mavazi ya thamani. Kwa maana kumbe na mavazi ya thamani yanakata. Kwa maana yake shida ni kwamba mhubiri huyu amesoma andiko akalileta kwetu moja kwa moja. Hapo huwezi ukaokoa watu, ni ngumu mno. Lazima uwe mwaminifu kwa maandiko, alafu ndipo utalileta sasa kwenye matumizi ya kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo andika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Pale anasema kwamba hiyo hatutaisoma. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu. Kwa hiyo ujumbe wa mwinjilisti lazima uwe wa kibibilia. Yaani bila Biblia huwezi kuhubiri. Kama hujui Biblia na hauna desturi ya kujifunza na kusoma na kuchimba, jumbe zako zitakuwa za kawaida tu, yaani zipo tu kama watu wanahubiri hubiri ovyo ovyo tu, hajui maandiko. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa neno. Kwa sababu gani? Neno ndiyo ujumbe, ndiyo message ya Mungu inatakiwa uwafikie watu. Kwa hiyo mwinjilisti kama sio msomaji wa neno, haujui kutafsiri Biblia kwa usahihi, utakosa ujumbe, utapeleka maneno yako badala ya maneno ya Mungu. Tupo watu wa Mungu. Kwa hilo andiko linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa kumbe mafundisho yanatoka kwenye andiko ambayo ni Biblia, kuwaonya watu makosa yao. Unapohubiri maanake unawaonyesha watu hatari ya dhambi wanazozifanya. Unatoa kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha kati ya Biblia na ujumbe wako kama mwinjilisti. Sifa ya pili ya ujumbe wa Injili, lazima ujikite kwa Yesu Kristo. It must be a Christ centered. Injili yoyote ambayo haijajihusisha na Yesu, hiyo siyo injili, yaani siyo habari njema. Injili, ujumbe wa injili lazima ujikite kwa Yesu, yaani kiini chake iwe nini? Yesu. Ukihubiri mengine mengine tu mwanangu, yaani Yesu humtaji kabisa, hahusishwi kwenye ujumbe wako, hiyo siyo injili, ni maneno tu unayaongea ongea pale, utamaliza basi. It must be Christ centered ujumbe. Sasa Marko 1:1, Marko 1:1 anasemaje? Anasema hivi, mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yaani injili yenyewe inaitwa injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama utakuwa unashuhudia ujumbe unaotoa pale Yesu hahusiki, yaani haumhusishi Yesu, haujafanya injili. Huo ujumbe sio ujumbe wa injili. Lazima ujikite kwa nani? Kwa Yesu. Kwa jamaa moja tulisoma ila CASFETA na yenyewe kuna wakati na vituko. Kwa jamaa moja sasa hivi ni mtume. Anagawa matakataka hayo. Hapo ametoka CASFETA. Ila mimi nimekuja natamani hapa tuzalishe mahubiri ya kweli yanayohubiri injili halisi. Yaani sitegemei baada ya miaka kadhaa eti hapa tusikie kuna mitume wanagawa chumvi, sio wanagawa sabuni. Yaani najua ni kufilisika kuliko kwisha kabisa. Yaani mtu amefilisika neno. The message must be Christ centered. Unajua watu wengine wanachukulia kawaida tu, mimi ngoja nikufungue leo. Na kama wewe, mimi sina bifu na mtu, ila mimi shida yangu turudi kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwenye Biblia maandiko yanasemaje?
Unapohubiri injili ya kuwaaminisha watu kwamba wanaweza wakatumia kitu fulani, hiyo tayari huo ujumbe umeshatolewa connection na Yesu. Mtu mmoja anashuhudia, anasema, unajua nilipochukua haya mafuta, nilipofika nyumbani nikaona kuna tandu wapo wengi tu chooni nilipoenda. Kwa hiyo nikarudia mafuta chumbani. Sasa hivi kweli ni muamini sana. Yaani amekutana eti na tandu, anaamini yule ni uchawi, ila anasema nikarudi chumbani kwenda kuchukua chupa. Maanake yule hana Yesu hata tone ndani yake. Hajafundishwa kumwamini Yesu, ila tumaini lake lipo kwenye nini? Kwenye mafuta. Ndio muelewe wapendwa. Yaani haya yote yanayoendelea leo, hizi injili sijui chukua hivi, chukua hiki, Yesu haungamanishwi na chochote. Yaani ujumbe wa injili lazima uwe Christ centered. Yesu ndio kipaumbele. Yaani watu waonyeshe anayeokoa ni nani? Ni Yesu. Anayekusaidia, anayeponya Yesu. Anayefanyeje? Yesu. Full stop. Kwamba manake mtu huyo imani yake itajengwa juu ya nani? Ya Yesu aliyemwamini, sio kitu kingine. Kwamba eti nikaenda nikachukua ile, nikachukua maji. Yote haya yamecreatiwa na Ibilisi kuwafanya watu wasiweke tumaini kwa Yesu, waweke kwenye vitu, ila wanakuja kudanganyishia kwamba tunayafanya haya yote kwa jina la Yesu. Yaani wanatanguliza haya lakini na Yesu pembeni. Kwa hiyo ujumbe wa injili lazima ujikite kwa nani? Kwa Yesu. Yaani mimi nakuhakikishia kama mwinjilisti utahubiri kwa kuhusanisha na Yesu, miujiza itatendeka mikubwa sana. Sikiliza, yaani Yesu ukimuinua jukwani, kila unachokisema kwa na kiconnect back to Jesus, yaani kila kitu ukampa heshima yake kama ilivyo, injili yako itakuwa inaambatana na vitu vya ajabu sana. Yaani madhihirisho ya nguvu ni kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Your message is Christ centered. Sasa Yesu huwezi ukamuinua kwenye jukwaa, huwezi ukamsema mara kwa mara, kila kitu unampa sifa na utukufu yeye azifanye, lazima aonekane. Tupo watu wa Mungu. Andiko lingine hapo, Warumi 15:19. Warumi 15:19. Tunaangalia sifa za ujumbe wa Injili. Warumi sura ya 15 mstari wa 19. Ngoja nisome hiyo. Nyingine andika, tutasoma mwenyewe, ni Luka 24 mstari wa 25 hadi 27. Mimi nitasoma hii ya Rumi 15:19. Haya, imeandikwa: kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Huyo ni mwinjilisti mkubwa sana kwenye Biblia, anaitwa Paulo. Yaani anataja maeneo yote ambayo amefanya nini, amehubiri. Tena anasema injili ya Kristo kwa utimilifu, sio bra bra. Kwa hiyo wapendwa, sifa mojawapo ya ujumbe wa injili ni lazima umuhusishe Yesu, kwa sababu ni injili yake. Yaani huwezi ukasema tu unahubiri hubiri, Yesu haumuhusishi, ile sio message ya nini, ya injili. Haya, sifa ya tatu, sifa ya tatu ya ujumbe wa injili. Ujumbe ni lazima uonyeshe tatizo la dhambi. Ujumbe wa injili ni lazima uonyeshe tatizo la dhambi, au kwa lugha nyingine unaweza ukasema ujumbe wa injili ni lazima uguse mahitaji ya watu. Sikiliza, iko hivi: kama injili yako utaihubiri haigusi maisha ya watu, hawawezi kwa sababu lengo la kuhubiri ni watu waitikie. Maanake hiyo nayo ni sifa nyingine ipo ya nini, ya ujumbe. Kwa maanake kama utahubiri bila kugusa maisha ya watu hawawezi kuitikia. Tupo watu wa Mungu. Kwa hiyo ujumbe wako ni lazima uonyeshe tatizo la dhambi. Yaani we andiko lolote utakalopewa kuhubiri au kushuhudia, ni lazima mwisho wa siku yule anayesikiliza ajisikie ana hatia, kwamba ajisikie niko kwenye wrong place, nahitaji kufanya nini, maamuzi ya kumove na kuondoka. Kwa hiyo manake ujumbe wako ni lazima uonyeshe tatizo la dhambi kwa mwanadamu. Mfano hiyo utaisoma mwenyewe, andika tu Yohana sura ya 4 yote ile, habari za Yesu na nani na yule mwanamke. Hebu angalia jinsi Yesu alivyotumia ile mbinu, yaani ujumbe wake Kwa sababu alijua shida inayomtesa yule mama ni nini? Ni ukahaba. Kwa hiyo yeye akachokoza akasema, hebu naenda kamuite mume wako. Ile ilikuwa ni message ambayo inagusa direct kwenye tatizo. Anamuonyesha akasema, ah, najua 1 2 3, ah, ni kweli, si hata huyo wewe una wanaume wengi, ni kweli umesema vema, hata huyo uliye naye sio wa kwako. Unaona alivyoshangaa, akasema, huyu ni mtu gani amesema mambo yangu kabisa. Kwa hiyo maana yake muinjilisti, na ndio maana huwa tunasema hivi, leo nazungumza tu hivi, labda kesho tajua namna nitakavyofanya. Kama jumbe zako hazitakuwa connected na Roho Mtakatifu, yaani Roho Mtakatifu ndiye anayejua mahitaji ya watu, tena ni neno la wakati, kwamba unapohubiri au unapoandaa ujumbe kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameshaskani kwenye mkutano wako, amejua kuna mtu anaumwa, kuna mtu yaani mahitaji ya watu wote kwenye lile eneo, yeye tayari analijua. Kwa hiyo ndo anakuletea message. Nimekuambia kwamba ujumbe unaouhubiri ni ujumbe wa Mungu kwa watu. Wewe ni channel tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kudilute. Sasa shida usipojua namna ya kupokea ile message ambayo Mungu ameikusudia, ndio utahubiri mambo ambayo hayafanyi nini? Hayahusiani, yani watu hawawezi wakarespond. Kwa hiyo sifa ya ujumbe ni lazima uguse mahitaji ya watu. Kwa hiyo Yesu akapiga wapi? Pale pale, wanasema Kiswahili sasa hivi kwenye mshono. Yule mama akasema, nimekutana na mtu wa ajabu, amesema mambo yangu kabisa kama yalivyo. Akakimbia, akaenda kuhubiri. Maanake tayari ujumbe wa Yesu uligusa moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu yangu, hata unaposhuhudia jitahidi kuwa connected muda wote. Wewe ni mtumishi wa Mungu na uko pale kwa niaba ya Mungu. Ukiwa connected, nakwambia hautakariri. Sio kwamba kila nyumba utakuwa unasoma andiko lile lile Yohana 3:16. Yohana 3. Maana hapo unaenda kwa nini? Kwa kukariri. Ila ukiwa connected, kuna sehemu hutasoma hata andiko. Sawa, watu wa Mungu. Yaani utaangalia roho anako. Yaani mambo utakayokuwa unayaongea ndio kile kinachomtesa yule mtu. Lazima arespond. Kwa sababu atashangaa, mbona ananisema mimi mwenyewe? Yaani hiyo ndiyo message, evangelistic message. Lazima ionyeshe tatizo. Usipoonyesha tatizo, maanake mwisho wa siku watu hawezi wakarespond, hawezi kupokea. Lakini kama ujumbe wako utaonyesha tatizo, sawa watu wa Mungu, kwa ni rahisi huyu mtu mwisho wa siku kuitikia. Kwa sababu gani? Ujumbe umemgusa. Sawa watu wa Mungu. Sifa ya nne ya ujumbe wa Injili. Ujumbe lazima uwe na wito wa toba. Wito wa toba. Sasa kweli ndugu yangu, unahubiri, unahubiri vizuri, unahubiri afu mwisho unaacha tu ujumbe unaelea elea. Ujumbe wako lazima sasa umekwisha onyesha tatizo. Yaani unapohubiri toka introduction, main body mpaka na conclusion, ni lazima mwisheni kuwe na nini? Na wito. Kwa hiyo unapoanza kuhubiri toka, au kama unashuhudia toka unapoanza, umepanga meseji yako inaenda inamchochea yule mtu kuja kufanya nini? Maamuzi mwishoni. Yaani unamuingiza kwenye nini? Kwenye hali ya yeye kufanya maamuzi. Bwana asifiwe. Naeleweka vizuri? Ujumbe lazima uwe na wito wa toba. Hebu soma hapo. Marko 1, Injili ya Marko 1:14 hadi 15. Umuone master mwenyewe ambaye ni Yesu, na hii ndio injili yake tuliyoibeba. Marko sura ya kwanza 14 hadi 15. Imeandikwa hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Okay, Matendo 2, Petro tumuone na yeye. Matendo 2:36 hadi 41. Yesu anasema tubuni. Kwa ujumbe wa Yesu ulikuwa umeambatana na wito wa toba. Maana mtu kama umeshamuonyesha tatizo la dhambi linavyomsumbua, lazima mwishoni umuonyeshe solution. Kwamba sasa kwa sababu umejikuta huko hapa, manake kuna njia ya kuchomoka hapo ulipo. Matendo sura ya 2. Hiyo ni miongoni mwa sermoni kubwa sana ya Injili ambayo Petro aliitumia kuhubiri ule mkutano. 2:36.
Basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo. Unaona? Yaani ukisoma hii ujumbe wa Petro alivyoupanga, hizi zote sifa nilizokuambia ziko. Labda kesho kama nitapata nafasi nitawapa zile jumbe za kiinjilisti hasa kwenye kitabu cha Matendo. Ndio kanisa la kwanza. Kwa hiyo mwongozo kama mwinjilisti, njia za kibibilia walizotumia kulizalisha kanisa kuwa na watu wengi ndizo njia ambazo kanisa la leo likitumia litafanikiwa. Ila zingine man made methods, no, hamna kitu. Hata tunaweza tukahubiri tukatumia pesa nyingi, kama hatutarudi kwenye njia za kibibilia hatuwezi kutoboa. Sasa ukisoma hapa hii sura hii uone Petro alipohubiri, kwanza ujumbe wake ulikuwa ni Christ centered, alikuwa anamsema Yesu kwamba yule mliyemsulubisha ndiye Mwokozi. Yaani ujumbe wako kwanza, moja ni wa kibibilia, ni theologically correct. Ukisoma pale ameanza toka Daudi anawaonyesha, manake yuko deep kwenye maandiko. Ujumbe wako umebase kwenye Biblia. Petro uko Christ centered, umejikita kwa Yesu kwamba yule mliyemsulubisha ndiye Mwokozi, ndiye mfalme, hakuna ondoleo kwa mwingine yoyote la dhambi. Lakini mwisho hapo, kama nilivyosema, ujumbe wa Petro ulikuwa na nini? Uliwaonyesha tatizo la dhambi, wakajisikia hatia. Maandiko yanasema wakachomwa mioyo. Kwa hiyo mwinjilisti, kama ujumbe wako hautakuwa na nguvu ya kuchoma mioyo ya watu, hawawezi kuitikia kuokoka. Your message lazima iwe na uwezo wa kuchoma mioyo ya watu. Hapa anasema mpaka wakawa wanajiuliza tutendeje, wanaitikia manake. Kwa maana yako unapokuwa unashuhudia au unahubiri, ni lazima ujitahidi ujumbe wako uwe na hali ya kuchoma mioyo. Manake mtu hata kama hatauliza, lakini moyo wake anasema sijui nitendeje, hapo mwisho ndo namalizia, tunatakiwa umwamini Yesu tu. Hayo yanayokutesa, magonjwa yanayokusumbua, umehangaika kwa waganga, umeuza mali, mtu ana yaani, kadri unaposema kama uko connected ndio unasema mambo ya mtu. Ndio ile nilisema ujumbe wako lazima uguse haja za watu. Kwa mtu atakuwa anasema mbona ananisema ni mimi kabisa kweli, nimeuza ng'ombe zote, nimefanya hivi na hivi. Unamwambia kwamba hata wachawi wanaokusumbua, umehangaika, umedanganywa, yaani unamsema yeye mwenyewe. Kwa hiyo tayari yani umeshamaliza, anasubiri tu kama ataniambia nifanye nini. Kwa hiyo lazima ujumbe wako wa Injili uwe na wito wa toba. Sifa ya tano ya ujumbe wa kiinjilisti, ujumbe ni lazima uwafae watu wote. Jamani, hapa niiseme tu vizuri na muda wangu ukiwa unaisha hivi. Ujumbe wa Injili ni lazima uwafae watu wote. Sikiliza, the gospel message is universal. Hii ni pointi ya msingi sana. Yaani ujumbe wa Injili utakaohubiri unatakiwa uwe unawafaa watu wote duniani. Utaniuliza kwa nini? Iko hivi, unapokuwa unahubiri Injili kuambia watu kwamba okoka upate mchumba. Sasa yuko mwingine tayari alishaoa kama mimi, maanake hiyo injili hainihusu, ile siyo injili. Yaani injili kuna standard ambayo Mungu ameiweka. Yaani injili kama habari njema za Yesu zinamhusu kila mwanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye Yohana 3:16 anasemaje pale? Kila amwaminie, maanake ni every person, mtu yoyote wa kabila lolote, wa lugha yoyote, wa taifa lolote, huo ujumbe unamhusu kwamba kila amwaminie, asiyemwamini, haijalishi ni mzungu ni nani. Yaani sifa za ujumbe wa kiinjili ni lazima umfae kila mtu. Haya, leo sasa ndo haya anayosema matakataka yanayohubiriwa, mainjili ya namna nyingine, kwamba ukiokoka utapata mali. Manake tajiri kama bosi wangu Mo Dewji, manake hiyo injili haimuhusu, lenyewe lina pesa chafu. Kwa hiyo injili yako eti nawaahidi watu kwamba ukiokoka utapata mali, hiyo sio injili. Kwa sababu gani? It is not universal. That message is not universal. Hiyo inakuwa ni njaa za mtu tu za kuwarubuni watu. Ni kweli mtu akiokoka anaweza akapata mali, ni kweli, lakini that is not the central message of the gospel. Yale ni marupurupu tu kwamba mtu akisha fuata kwanza ufalme wa Mungu, yale mengine ni kama mazidishio tu, na mengine anaweza akaokoka, lakini hata asiwe tajiri na kwa hiyo unakuwa ni kama umemdanganya tu. Kwa hiyo zile sio injili. Sawa ndugu zangu.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa prosperity gospel, injili ya utajirisho, na ndiyo iliyogusa sasa watu. Sawa, watu wa Mungu. Kwa hiyo injili, sifa mojawapo ya nini ya ujumbe wa injili ni lazima uwafae watu wote. Unajua kwa nini tunasema the gospel message is universal? Dhambi ni tatizo la dunia nzima, kila mwanadamu. Anasema kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, wote wote, every person, every single person in the world ameathiriwa na dhambi. Kwa ndio maana injili ni nini? Ni universal ujumbe wake. Hautakiwa unabagua kundi fulani kwamba eti njoo ukiokoka utapata hivi utapata hivi. Kwa hiyo aliye naye manake hiyo siyo injili. Naeleweka hapo wapendwa? Lakini pia wokovu ni kwa watu wote. Kwa lazima ujumbe wako uwe universal unapohubiri, yani unamfaa kila mtu aliyoko pale, unamgusa. Mwisho kabisa, sifa za ujumbe wa injili. Ujumbe ni unapaswa kubeba nguvu ya Mungu. Ujumbe wa injili lazima uambatane na nguvu, madhihirisho ya nguvu za Mungu. Ukisoma Rumi 1:16 anazungumza Paulo kwamba kwa sababu haonei haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Yaani ukihubiri pure gospel, ile biblical message ambayo ni Christ centered, lazima nguvu za Mungu zionekane. Haya, nyingine andika, utaenda kusoma mwenyewe Marko 16:20. Marko 16:20, au hii ngoja nisome haraka haraka. Marko 16:20. Uone anapozungumza hapa. Marko sura ya 16 mstari wa 20. Ndio.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro.
Marko 16 sura ya 16 mstari wa 20.
Marko 16 mstari wa 20.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Imeandikwa,
Asante. Biblia inasema hivi, walipotoka wakahubiri. Kwa cha kwanza kinachofuata, preach the pure message. Alafu injili, miujiza ilifanyeje? Ilifuatana na neno. Yaani ukiona mwanangu injili yako haina madhihirisho ya nguvu za Mungu, manake it is not a proper gospel. Kuna kitu fulani hakiko sawa. Anasema ishara zilithibitisha kile kilichohubiriwa. Kwa hiyo kinachotangulia ni nini? Ni ujumbe. Kama ukifuata hizi sifa zote za ujumbe, ukawa ni Christ centered, Bible centered, unagusa nini? Mahitaji ya watu, kila kitu. Yaani nguvu za Mungu ni kitu cha kufikia. Kwa sababu gani? Kwanza moja, uliyekuwa unamuinua jukwani ni Yesu. Yaani pale unapochemka unafanyeje? Ni Yesu, ni Yesu, mwanzo mwisho ni Yesu, ni Yesu, yuko connected kwenye kila kitu. Kwa hiyo kinachotokea maanake mwishoni lazima athibitishe, kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo kama umesema ujumbe wako ulikuwa ni kwa habari ya uponyaji, kwamba Yesu anaponya, mwisho wa siku lazima mwanaume aponye, kuthibitisha ili usionekane wewe mwongo, kwa sababu yeye ni mponyaji. Kwa hiyo ndio maana nasema, unajua tofauti ya hawa na sisi ni nini? Hawa walihubiri ile injili yenyewe yenye sifa za kibibilia, yaani jumbe zenye sifa ya kibibilia. Hasa walipohubiri ndio Biblia inasema hivi, Bwana akafanya ishara, yaani ishara zikafuatana na lile neno lililohubiriwa kuthibitisha. Yaani Yesu anakuwepo tu kutia nini muhuri, kwamba ukisema Yesu anafufua, Yesu anaponya hata vidonda vya tumbo, yeye mwanaume anaanza kugusa tu yote unayosema yeye anathibitisha. Kwa sababu gani? Ujumbe uliohubiri ni ujumbe wenye sifa. Naomba tusimame.